Inaenda mpaka 2007 ndio uchaguzi tuingie. Tukianza vita hapa na wale wanafikiria kufanya, wanataka ni kama kupindua serikali for now. Kwa mfano, Raila Odinga na grupu yake walichukuliwa na Ruto wakuja basi wasaidie serikali. But they are just fighting for the city ya 2027. Hakuna kitu wanafanya ya kuweza kutuliza nchi na kuunganisha nchi. You cannot be in the position na pia uwe kwa serikali na uanze pia kutangaza, unasema wewe 2027 utasimama. Sasa kama 2027 utasimama, are you caring about the Kenyans? Why are you invited in the government of Ruto? Si basi mkae pamoja, muendeshe amani na muunganishe watu wakuwe pamoja. Raila Odinga, you can only prove yourself if you are talking about peace and putting people together. It's too early for 2 years. Unaanza kutangaza wewe utakuwa utasimama 2027. Sasa si kusema kwa serikali ni pesa inatafutwa ya kuweza kupigania. Let me tell you, hakuna mtu atakuja abadilishe mambo kama mtindo ule tunaye ni huo. We must think twice and think how to support the system ile iko. Ikifika 2027, Ruto amesema mzuri sana as a president, mchukue kadi kama ile Gachagua anasemaga ya maziwa, mchukue kadi hiyo, na amesema namna hiyo, na Gachagua akasema namna hiyo. Chukua kadi, andika, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii. Basi ikifika 2027 mchukue hiyo kitabu na mumwambie sasa tuanze kutoka stage 1, ulisema hii, ulisema hii. That will be better procedure ya kuweka amani. Lakini saa hii tukiweka ile moto, ninaona kuna watu wamebeba mafuta ya petroli kwa mkono hii na jerrycan, wengine wamebeba kibiriti pande hii. Tuweke nchi yetu ya Kenya na tuchome kibiriti. It will not help us. Let's not forget the surrounding countries ile tumetuzunguka hapa, hizo zote nchi hazina amani. Na the end of the day, wewe mwananchi unaenda kwa ukabila. The end of the day, wewe mwananchi mnaenda kwa Facebook kuweka mambo ingine ambaye ni mambo ambaye ni ya kuincite completely. Nchi hii ikichomeka haitakuacha, haitaniwacha, haitawacha yule yuko, itakuwa watu wamekufa. Why do you want people to die when we have a system? I want to talk about the government, the clip nimeona. I saw a clip na nafikiri irudi ikatolewa hiyo clip. Ilikuwa imewekwa number of the people, imewekwa that ile watu wamekufa. Ule alikuwa mkubwa wa jeshi, I saw him in that picture. Nikaona imewekwa ule mtu alikuwa wa IEBC, imewekwa hapo. Nikaona imewekwa huyu kijana alikuwa anafanya kwa deputy president. Nikaona imewekwa huyu alikuwa anaitwa nani? And was another Mluhya, alikuwa very vocal. Nikaona hiyo picha zimewekwa hapo namna hiyo, na hiyo nikaangalia ikakuwa incited that Gachagua wakati alikuwa Machakos alizungumza kwa mambo ya wale hawa watu wote wamekufa, wameuawa na Ruto ama na serikali hii. And when I went to the clip of the former deputy president, he did not talk about those things. But you see now, inaakishwa moto kuoneshana the way Gachagua is fighting the government and the way there should be a war. Na hiyo ni mambo ya social media na clip ilikuwa imewekwa. And you see such a clip, hiyo watu wanahitaji kushikwa. Although it was pulled out, because if you compare with what the deputy president, former deputy president alisema na ile kitu ameweka, it is different. Kwa nini turudi huko nyuma na kutafuta hao watu wote na kuprofile waliuawa na fulani ama waliuawa na serikali fulani? Where are we going? We are burning this country. Vijana wetu huko kwa social media, hata sisi tuongee mambo ambayo yataweza weka amani, si mambo ya kuongeza mambo kwa watu kwa mdomo. Ile watu mambo hawajazungumza tunaiweka kwa mdomo yao ili to incite the other side. I think it will not be fair at all. So I'm asking the leaders, wale tuko na wale tulichaguliwa na wale hawakuchaguliwa, let's come together. Let's talk about the peace of this country kulingana na vile Pope alituambia na kulingana the situation ile tunaye ya Pasaka inahitaji, hatujafika kutoka kwa Pasaka, mwisho wa Pasaka ni leo.
Tuweze kujijua, kujisamehea